Nifuatishe maneno ukimaanisha kuna nguvu ya Mungu itakuja juu yako. Nimenia mafuta hapo mara moja. Nataka nimuongoze sala toba huyu dada. Jina lako ni Sofia. Sema, e Bwana Yesu, nimesimama leo kwenye madhabahu hii, ninaomba unifungue. Futa jina langu mimi Sofia kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu mimi Sofia kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nguvu zako ziingie ndani yangu, zinifungue, ziniweke huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia, ninakuombea. Kuna nguvu ya Mungu inapita juu yako sasa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya mafuta haya ninayapaka katika paji lake la uso. Kila nguvu yoyote ya adui iliyokaa katikati yake iondoke sasa. Binti, Mungu anakufungua, neema yake inakuja juu yako. Kila mapepo na majini yanaondoka. Yes, yes, nisaidie niwe mtu. Power in the mighty name of Jesus. Sogeza mkeka hapa, sogeza mkeka hapa, sogeza hapo kwangu, hapo weka hapo, mlete hapa, njoo hapa binti, simama hapa, simama hapa, inua mikono yako juu. Unataka nini usiku? Usiku unataka eh? Shh. Fire! Kwa jina la Yesu, kila nguvu za kipepo chomoka haraka, achia maisha yako, kila giza toka. Na wakamata wachawi waliokuloga, wanaochezea maisha yako. Ndio, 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 hawa hapa nimeshawakamata, ndio tayari nimewashika, nimewashika, ninawachomoa kwa jina la Yesu. Amen. Simama, simama, leta mikono yako yote miwili, fanya hivi, weka kwenye mkono wangu hapa, usishe, fanya hivi, funika hivi, tulia. Unafanya shughuli gani? Mungu anakufungua na maisha yako yanafunguliwa saa hii. Kuna baraka ya Mungu itakuja juu yako kuanzia sasa, na hutakuwa mtumwa tena kuanzia leo. Pokea upako, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu wa Nazareth. Amen. Sogea wewe. Naam? Sogea. Unaogopa? Unaogopa nini? Inua mikono yako juu namna hii. Mimi nimetumwa na Mungu kufungua maisha yako. Sasa hii naamuru giza. Funika macho yako kwa neema ya Mungu niliyopewa. Funika macho yako. Yes. Haya, ufalme hizi zote touch. Touch. Mafuta haya ni moto. Haya kila mahali mmekaa kwenye mwili wake. Angalia na wachoma hawa. Hawa hawa hapo wanaungua moto hao. Hao wote wote wote. Ndio. Hata tumbo lako pia linafunguliwa, kuna kitu nakiona tumboni kwako pia, tumboni. Tumboni. Yes. Yes. Fire kwa jina la Yesu. Fire kwa jina la Yesu. Tangu sasa uwe huru. Usiwe mtumwa tena katika jina la Yesu. Amen. Unasikia nini? Inua mikono yako juu. Sogea hapo hapo. Sogea. Sogea. Funika, funika macho yako. Angalia mwili wako mzima unakamatwa na nguvu za Mungu. Funika macho yako, kuna nguvu ya Mungu inapita. Inapita. Inapita hiyo. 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 Mimi sikushiki. Kuna nguvu ya Mungu inakutembelea hii hapa. Angalia kuna vitu vinapanguka kwenye mwili wako. Hivyo. Hivyo. Ndio watu wanakuchezea. Ndio. Miali ya moto. Miali ya moto. Miali ya moto. Miali ya moto. Toka. Toka. Toka nje. Hamwezi kukaa kifuani kwake. Toka. Toka kifuani. Toka kifuani. Toka kwa jina la Yesu. Tangu leo msimtese tena. Awe huru kwa jina la Yesu. Kifua chako kina shida gani? Kifua kina shida gani? Huwa kinauma? Eh? Kinauma wakati gani?
Huwa kinajaa hasira sana kwa najisikia.
Kinajaa? Hakitajaa tena kuanzia leo. Inua tena mikono yako. Nimekuponya uwe huru kwa jina la Yesu. Tangu leo umtumikie Mungu. Amen. Kazana kusali. Kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yako. Kuna roho zinafuatilia maisha. Kazana kumwabudu Mungu kwa faida yako kama unataka kuwa salama. Amen.
Sogea. Unaitwa nani?
Naitwa Melissa.
Una changamoto gani?
Mimi ni
Pressure inatoka wapi?
Sijajua.
Inua mikono yako juu na iondoe pressure. Funika macho yako, sema Bwana Yesu, napokea uponyaji ndani yangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, Kwa jina la Yesu.
Pressure ondoka, ondoka, ondoka.
Presha, ondoka, ondoka, ondoka.
Haya, tulia. Tulia, funika macho vile vile. Ninafuta hiyo pressure. Haya, toka nje. Si ni pepo hiyo nimekuona. Haya, ng'oka. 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 Hiyo hapo inaondoka. Hii hapa. Hii hapa. Naona mlioko hiyo unakamata nguvu za Mungu. Hiyo. Hiyo nguvu ya Mungu inashuka, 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 inashuka. Hilo giza linaondoka kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo hakuna pressure tena. Naifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Barikiwe na Bwana. Sogea mtu mwingine hapa. Mama, nini? Changamoto yako. Chukua mafuta pale, paka kwenye goti. Alafu wewe njoo. Njoo. Oya hapa njoo. Nakwambia kitu hapo. Umeokoka lini umesema? Eh? Unafanya huduma gani sasa? Upo tu. Maisha ya nani? Nini kinakuuliza? Nini kinakuuliza?
Muda mrefu.
Hmm?
Muda mrefu sijapata.
Hujapata mtoto muda mrefu. Kwa nini? Upo kwenye ndoa kwa muda gani? Hmm?
Sasa miaka 5.
Miaka 5 6. Naona mtoto. Nisubiri hapa. Njoo mama. Mguu unakusumbua.
Eh, nakuonewa.
Wanakuoneonea. Nani anakuoneonea? Wanadamu wanakuonea bila sababu.
Maana hiyo ni laana ya kuonewa.
Kuonewa ni laana. Kuanzia leo inakutoa kwenye mateso ya kuonewa. Shetani hasikuonea tena, wanadamu wasikuonee tena. Kila watakayekuona wamuogope Mungu wako kuanzia leo. Na kuondolea laana ya kuonewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaponya magoti yako, ninaponya mama magoti yako. Yesu akuponye, Yesu akuponye. Natamka uponyaji juu yako, natamka uzima katika jina la Yesu. Tangu leo Mungu akupe neema ukastawi, na wote wanaokuonea wakapigwe na Mungu katika jina la Yesu, amen. Hautaonewa tena kuanzia leo mama yangu. Umenielewa mama yangu? Nimekuombea mafuta ya kupaka mafuta kupata kibali kwa watu. Sogea hapa binti. Haujazaa miaka 5. Una miaka mingapi wewe? 27. Kumbe mkubwa. Kumbe tukamwili kadogo dogo, kumbe mkubwa. Mimi kajua katoto kadogo dogo. Lete mkono wangu mwanangu. Umeombewa mtoto hujapata mtoto. Umesha kuombewa? Na hujapata mtoto kabisa. Eh? Unaenda kupata mtoto. Shika vizuri mikono yangu. Ninaomba neema ya mtoto kwenye tumbo la binti huyu katika jina la Yesu. Amen. Shika tumbo lako. Tulia. Tulia, kuna nguvu ya Mungu inapita hapo. Yesu, ninauliza mtoto kwa huyu binti. Kila nguvu yoyote ambayo inasababisha asizae, haya mizimu, majini mliokaa tumboni, kwenye mirija, kwenye mirija, touch. Haya, nguvu ya Mungu pita kwenye tumbo lake. Pita sasa. Ndiyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Pastor Winnie, shika tumbo lake dada. Rima saka raba saka rima saka rama saka rima saka rama saka. Shika tumbo lake, kuna vitu na vifungo na viona hapo. Shika tumbo lake. Shika tumbo. Huyu nataka ushike tumbo. Raba taya mukuta. Pao. Anawashinda huyu mtoto. Msogeze kwenye kimkeka hapa. Mleteni hapa vizuri. Hey, pepo la utasa. Sinamwona bibi amefunga hiyo tumbo. Kuna bibi mmoja, bibi mtu mzima amefunga hiyo tumbo. Hawataki uzae na huyo mwanaume hawataki uzae. Angalia sasa, ninatuma nguvu ya Mungu kwenye tumbo lako. Funguka! Shika tumbo lake wewe. Kuna nguvu ya Mungu inapita hapo kwenye tumbo lake. Yes Lord, thank you Holy Ghost. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Holy Ghost. Thank you Holy Ghost. Haya, enyi mliokaa tumboni, mmekaa kwenye mirija, Mmekaa kwenye tumbo la uzazi. Nawasha moto mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Hey! Nalipua vifungo vyote vyote, na vichoma moto, na vichoma moto, na vichoma moto. Aliyekufunga kwa kamba, kwa kifungo, ninakikata. Moja, nakata hii hapa, nakamata. Yes Lord, nakamata, nakata hiyo kamba kwa jina la Yesu. Mwinue. Simama binti. Simama mwanangu. Watu wana shida. Unaona huyu anazaa, sio kama anashinda kuzaa. Wanaloga watu, watu wanaloga huko ili wasizaa. Mwanangu, unaenda kuzaa watoto. Alafu na kwa sababu umechelewa nakupa mapacha. Uko tayari kubeba mapacha? Unataka mmoja mapacha? Mmoja. Tumpe anachostahili, sio jamani? Simuongezee kitu ambacho sio chake. Mungu wa mbingu na nchi, mwakani nikija hapa nimkute binti huyu ampakata mtoto. Unataka mtoto gani? Wa kiume wa kike? Eh? Mungu akupe mtoto wa kiume. Neno lake ni amina. Nilikuwa nahubiri hapa, hakuna mtu anaweza kumpa mtu mimba. Mungu, mimba ni asili ya Mungu. Na iumba sasa katika jina la Yesu kwenye tumbo lako. Bwana akupe mtoto wa kiume. Kunywa maji. Ukinywa maji kwenye tumbo lako utasikia kama kuna vitu vinakatika kwenye tumbo lako, kwenye tumbo la uzazi. Kwenye tumbo la uzazi. Ndio. Ndio, tayari kuna vitu vinakufa huko ndani, vinafia huko ndani. Vinafia huko ndani. Ndio, mimi naona kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna haya maji tumesha kunywa yanapita. Angalia, mwacheni hapo, kuna mwacheni hapo chini. Kuna nguvu ya Mungu inapita. Hiyo. Hiyo. Hiyo inaondoa hiyo mifungo vya utasa. Toka! Alafu nampiga huyo mtu aliyekutesa. Huyo mtu nampiga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Kamata, njoo hapa. Basi. Huu ni upako. Upako, alafu upako atakula kona. Hapa ni pamoto, usifanye masiara. Hapa ni pamoto, hujawahi kuona. Mungu wa aposto huwezi kumkimbia wewe. Sasa nimekamata tumbo lako. Haya. Haya, ninanyonga hivyo vitu vyote. Alafu huyo mtu aliyekufanya utasa nampiga kwa rungu. Angalia, nampiga rungu la kwanza. Nimekamata haya, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Kwa jina la Yesu. Amen. Simama binti. Ndio umesema umeokoka? Unasali? Kwa miaka mingapi?
Nilikuwa nasali Moravian.
Naam?
Nilikuwa nasali Moravian.
Moravian. Kwa miaka yote. Hujawahi kwenda kuombewa?
Sasa hivi nilikuwa kuna kanisa nilikuwa naombewa.
Ukiwa ukiombewa ukiwa unatokea nini? Eh?
Ndio.
Mimi sikuangushi tu. Naomba watoto kwenye tumbo lako kwa neno la Bwana. Pokea. Pokea. Pokea, naruhusu baraka ya Mungu. Pokea. Inakuja kwako sasa, pokea. Nimeachilia baraka, pokea. Hii hapa, pokea. Pokea mtoto, pokea mtoto. Pokea, namweka katika tumbo lako katika jina la Yesu. Mwakani majira kama haya uwe na mtoto. Ndani ya miezi mitatu kuanzia sasa utashika mimba. Ndani ya miezi mitatu naamuru, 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 naamuru mtoto wa kiume kuja kwenye tumbo hili katika jina la Yesu. Ulimwengu uliumbwa kwa neno, nami natuma mtoto kwenye tumbo lako, pokea kwa jina la Yesu. Amen. Weka mikono yako hivi. Sogea hapo, weka hivi mikono yako vizuri. Sema asante Yesu kwa sababu mikono yangu inaenda kupakata mtoto wa tumbo langu katika jina la Yesu. Imekuwa na mimi nakushukuru Yesu kwa sababu inaenda kupakata mtoto kwa neno la Bwana. Amen. Jiandae kushika mimba. Muda wote unashika mimba kuanzia sasa. Na mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto wa kiume. Barikiwe sana Bwana. Mungu akubariki sana. Sogea. Sawa. Nimekupa maji na upako haya. Mama, unataka nikuombee nini? Naona mtoto, anataka mtoto wa pili.
Mtu wa pili, maana nenda kupima hospitalini nikaambiwa kuna uvimbe.
Uvimbe
Alafu pia na huduma yangu ya uimbaji imekufa kabisa.
imekufa kwa ajili gani? Kwa nini imefariki hiyo huduma?
Kuna watu wamesababisha mpaka niende.
Nani amekusababisha? Wachungaji wamekuloga au? Ulikuwa unasali wapi?
Kila unapoenda unaambiwa hivi
Wanakwambiaje?
kwamba si hatuwezi kuwalea waimbaji kwa sababu waimbaji wanaweza wakazunguka mikoa mbalimbali, kwa hiyo tukawakosa makanisani.
Kwao hawataki. Sasa nyinyi mnakubalije kufukuzwa? Nyinyi si mwanzishe kanisa la kwenu tu ili maisha mengine yaendelee, ili huduma zikue. Sasa unakufaje? Niliwaambia sio kila mchungaji anza kalea huduma, sio kila mchungaji amejaliwa kulea nini. Kuna wachungaji ukikaa naye lazima anamaliza kila kitu. Yaani mimi natamani na shauku na nyinyi watoto basi tu. Nilikuwa naweza kupata kwenye buti ningarudi buti ningarudi leo. Bwana asifiwe sana. Natamani hiyo kitu ndio kuna imani Mungu aikuze. Umeelewa vizuri? Nataka niayushe uvimbe kwenye tumbo lako. Shika mikono yangu yote miwili. Ukimaliza kushika hapa, utashika kwenye tumbo lako. Umeelewa? Mungu wangu, naruhusu upako ambao hujawahi kutokea kwenye maisha yangu ukae kwenye mikono hii, na uongeza huo upako uwe moto. Atakaposhika tumbo lake, uvimbe ukayeyuke. Narudia, uvimbe ukayeyuke, tumbo lisiloshika mimba likashike mimba. Kwani ni jambo gani ambalo Mungu liwezi? Niliwahi kuiona bahari ilikukimbia ilipokuona. Niliwahi kuona kuta za Yeriko ambazo zilivunjika pasipo nyundo. Niliona Mungu wa mbingu na nchi ukishusha moto kwa Eliya. Kwani si yule yule ambaye ninakuita hata leo? Si ni wewe ambaye ulikuwa kwa Joshua ukasimamisha jua halikuenda kuzama? Si ni wewe ni yule Mungu? Si ni wewe yule Mungu ambaye ulimponya yule mkoma? Si ni wewe yule Mungu ambaye uliondoa mwanamke aliyetoka damu kwa miaka 12? Si ni wewe Yesu ulimponya mwanamke aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 38? Ile nguvu ile ile na iachie kwenye mikono hiyo. Shika tumbo lako. Come on. Rama saka rabakari. Rika manda. Angalia uvimbe unavyoyeyuka. Angalia. Unakutana nguvu ya upa. Angalia unayeyuka uvimbe. Nayeyusha uvimbe. Angalia kuna moto unapita. Una moto unapita. Ndio, come on. Naongeza hiyo neema. Come on. Raba saka. Ndio, unayeyuka huo uvimbe. Hauwezi kubaki. Angalia huo. Nguvu inaongezeka. Hiyo. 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 Alafu ameloga. Naona watu wameloga. Naona nguvu fulani imetumwa hapa kutoka hapa Tabora. Kuna mtu ameloga. Kuna mtu alifanya hiyo kazi. Angalia mimi naondoa. Angalia naondoa, angalia naondoa, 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 naondoa. Huo uchafu ameweka tumboni. Huo unaondoka, unaondoka, unaondoka. Ndio huo uchafu kwenye toka. Naondoa hiyo. Takataka hizo zinaondoka kwenye tumbo, zinaondoka hizo takataka. Takataka, takataka za kichawi, takataka za kipepo, takataka. Takataka. Angalia kuna neema inakuja juu yako sasa. Hii hapa. Hii hapa, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya saba. Tayari angalia hicho kitu kinachokuja hapo kwako. Hii hapo. Hii hapo Mungu anakuachilia kwa neema yake. Watoto wanakuja, hakuna uvimbe kwenye tumbo lako, nimefuta kwa neno la Bwana. Nimefuta, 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 nimefuta. Imeisha. Kwa jina la Yesu. Amen. Inua mikono yako juu. Wewe nichukue mkono wako, shika tumbo lake wewe dada. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto. Ninakushukuru kwa uponyaji. Ninakushukuru kwa ajili ya mwanzo mpya. Ninakushukuru kwa ajili ya muujiza unaotokea ndani yako sasa. Muujiza ni jambo lililo kinyume na taratibu za kibinadamu, taratibu za kidaktari. Hao waliosema una uvimbe ni madaktari, lakini yuko daktari mkuu ambaye ameondoa hiyo shida yako sai kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu vile vile. Msogeze hapa mbele, nataka nirudishe huduma yake. Na mimina mafuta haya, chochote kimeuliwa ndani yako kupitia mafuta haya kitoke ndani, kianze kutumika. Na kiondoa ndani. Angalia sasa kinalopanda. Waliokuzika kwa maneno, waliokuzika kwa uchawi, waliokuzika kwa kila kitu walichokitamka. Hey! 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 Nainua ile kipawa, nainua ile huduma, nainua itoke nje, naiondoa ndani ilikofukiwa, naiweka panapo nafasi, naiweka panapo nafasi, naiweka huduma yako panapo nafasi, naiweka panapo nafasi. Jina lako litatajwa, litatajwa kwenye kila mahali kwa sababu ya huduma ambayo Mungu anaiweka ndani yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Hautazimishwa na mtu, hautazimishwa na uchawi, hautazimishwa na mchungaji, hautazimishwa na chochote kuanzia sasa. Nimeachilia mafuta mabichi katika jina la Yesu. Amen. Mungu akutendee mema. Shika mkono wangu huu wa baraka. Kuna kitu Mungu ataanza kusimamisha kuanzia sasa. Barikiwa na Bwana sana. Kuna mtu mwingine hapa? Mzee, una changamoto gani baba?
Nilipopata huduma maelezo yako yote.
Ndio.
Yaani tunapokuwa nazungumza na marafiki zangu na ndugu zangu, hapo wengine wanasema kwamba wewe ni mchungaji. Sasa nilichokwenda kukipata kule, nimekuja nimekikuta hapa. Wakati hatufahamiani. Hata kabila tofauti kabisa.
Na nimekuona leo.
Mimi ni mtu wa Kigoma Muha.
Muha.
Lakini kinachozungumza mitaani ndio kilichokuja kufanyika.
Unaona sasa?
Natamani kupata mikono kwako na mimi niombewe. Lakini pia changamoto za kazi zenyewe tunazo kama kawaida.
Ndio.
Lakini pia na mtoto wa kike na nzao mbili, lakini ana shida na msongo wa kifuani.
Yuko wapi?
Yuko kwenye, ameshaolewa na mke wake. Lakini anahangaika kwa jambo hilo.
Ana shida kifuani. Inua mikono yako juu, jina lake ni mtoto wako?
Anaitwa Kezia.
Kezia. Inua mikono yote miwili juu. Yote miwili. Simama kwa ajili yako niaba ya Kezia. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Namleta Kezia.
Namleta Kezia.
Apokee uponyaji.
Apokee uponyaji.
Kifua chake kipone.
Kifua chake kipone.
Saa hii mchana huo leo, popote alipo, akutane na nguvu ya Mungu.
Saa hii popote alipo, Akutane na nguvu za Mungu.
Apokee uponyaji.
Apokee uponyaji.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tulia. Nguvu ya Mungu inashuka kwa Kezia. Ndio. Ndio. Ndio, inaachilia uponyaji. Ndio. Ndio. Ndio, Kezia anapata uponyaji. Kezia anapata uponyaji wa kifua. Anapata uponyaji wa kifua. Ndio, naona nguvu ya Mungu inamkamata Kezia. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Naachilia mafuta katikati yako. Mungu wa mbinguni akukumbuke. Kuanzia leo ninakuvika nguvu ya ufalme wa Mungu. Naachilia neema juu yako. Bwana akupe kuto kutulia mpaka kusudi lake limetimizwa ndani yako. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Msikilize mchungaji Elisha kama unaweza kukaa chini ya kufundisha masomo ya utumishi. Nataka muda fulani baadaye, kama vipi, kama unataka kutumika kwa serious. Uje hata kwenye kozi za utumishi kule Iringa. Kae hata miezi mitatu minne tujue cha kufanya nini. Lakini anza kwanza na mchungaji kama unaweza kumsikiliza. Barikiwa sana. Tutaongea na wewe kutoka hapa. Karibu. Ndio kaka, nataka niombe nini kwa ajili yako? Moyo, toka lini?
Miezi 4 sasa.
Umekwambia shida ni moyo?
Ndio.
Hebu chukua mafuta kidogo hapo. Paka kwenye eneo lako la kifua. Na kifua kinakusumbua? Paka kote kabisa. Chukua hata mengine kama vipi. Inua mikono yako juu. Jina lako? Kuna mtu kaondoka? Eh? Muiteni aje hapa. Ni nani? Umekimbia upako? Mlikuwa mnanichukulia poa eh? Mlikuwa mnanichukulia mchungaji wa kawaida eh? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Binti yangu alikuwa ananichukulia poa. Mungu amenituma hapa kwa ajili ya kuweka huru. Umenisikia ndugu zangu? Natamani Mungu awape neema. Sema Bwana Yesu, ninapokea uponyaji wa moyo kwa jina la Yesu. Funika macho yako, kuna nguvu ya Mungu inapita. Haya ni mapepo ninayoondoa sasa kwenye moyo wako. Mara ya kwanza, mara ya pili, kila roho iliyoingia kupitia mikono yako. Najua kuna watu hawataki ufanikiwe. Wamepandikiza magonjwa ili tufanye kazi. Sasa nayaondoa. Tayari kuna nguvu ya Mungu inakushika kijana. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Naiongeza. Naiongeza. Kuna watu naona hawataki ufanikiwe, wanataka kukutumia magonjwa ili kwamba uteseke, wanakuonea wivu. Kuna watu wanakuonea wivu. Kuna watu wanakuonea wivu. Sio huo, sio ugonjwa. Huo sio ugonjwa. Huo sio ugonjwa. Angalia naye sukuma ya mapepo. Angalia 1, 2, naihamishia kwa waliotuma. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tayari angalia anakimbia hayo. Kwenye mkono wako wa kushoto hapo kwenye moyo kuna kitu kinatoka. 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 Kinatoka hicho.
Hicho, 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 mkono wa kushoto, mkono wa kushoto kuna kitu kinatoweka. Tena naona kuna mtu alikupa hela. Ile hela aliimbilizia. Kuna mtu alikupa hela ya kishirikina, alifanyia vitu kwa ile hela yako mganga kwa muda mrefu. Sasa ngoja nishike moyo wako uone kitakachotokea hapa. Angalia. Unaona moto hapo, unaona moto hapo, unaona moto hapo, moyo wako kama unalipuka, kama unalipuka, kama unalipuka, huo moyo nauondoa. Naondoa shida ya moyo, naondoa shida ya moyo. Hii hapa inaondoka. Ndio. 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 Unapoendelea kushika ndivyo kinapoongezeka speed. Kuna vitu vinachomoka. Ndio. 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 Utasikia kama pumzi yako inabana, afu baadaye itaachia moja kwa moja. Moja, mbili, tatu. Unaona? Kwa mara nyingine tena. Moja, mbili, inaaga hivyo. Tatu, nne, tano, sita, saba. Narudia tena kwa mara nyingine. Moja, mbili, tatu. Yes, hii hapa. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Ndio tatu ambayo inaishia hivi. Kwisha. Kwisha. Mungu anamponya huyu kijana. Shida ya moyo inaondoka. Shida ya moyo haitakaa kwako tena. Hata miguu yako kuna shida naiona. Kwenye miguu yako pia Mungu anaondoa uchawi, anaondoa uganga, anaondoa silaha ya kichawi, naifuta kuanzia leo. Naifuta kuanzia leo. Naifuta kuanzia leo. Natangaza operation ya kimungu ifanyike ndani yako. Uexperience uzima na ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Tumpigie Yesu makofi ya utukufu. Simama kaka. Simama. Unajisikiaje sasa? Unaona mwili wako uko sawa?
Ndio.
Unaona ukoje sasa hivi?
Uko sawa.
Ulikuwa unajisikiaje kabla sijakuombea? Kaka amepigwa na butwaa, haelewi kilichofanyika. Mambo ni mengi kidogo. Unafanya shughuli gani wewe?
Biashara ndogo ndogo.
Wapi unafanyia?
Naona zani.
Kuna watu wanakuonea wivu. Hiyo kitu kidogo hawataki ufanye hizo kazi. Kuna mama huyu nataka kushauri. Moja, usimame na Mungu serious. Ukishindwa tafuta mganga wako. Yaani nje hapa kuna watu hawataki kabisa kuona unafanya chochote cha maana. Unanisikia kakangu? Unaitwa nani?
Michael.
Nipe mikono yako, nikuonyeshe kama mikono yako ina shida. Funika macho yako, uangalie mikono yako. Kuna vitu vizito kuanzia mabegani hapa. Vitakuwa vinadondoka chini. Unaweka upako kwenye mafanikio, wamekupandia magonjwa badala ya baraka. Hayo upako sasa uondoe hiyo laana. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Tayari Mungu anashughulika na mikono yako, anashughulika na mikono yako. Mikono yako inashughulikiwa sasa. Utaona kama umebeba magunia kwenye mikono yako, mikono inashuka chini, mikono yako inashuka chini, kuna vitu vinadondoka, kuna vitu vinaachia sasa, na vidondosha chini, nataka ukafanikiwe. Angalia kwanza mabegani kule, kuna shtuka, kuna vitu vinatoka, vinashuka chini, vinashuka chini, vinashuka chini. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, kwa heri. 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 Hayo majini, toka. Ondoa vitu vyote vya kichawi. Ondoa. Ondoa uchawi. Ondoa uganga. Ondoa silaha ya kipepo. Ondoa silaha ya kiganga. Ondoa silaha waliokutupia na warudishia wao vitu vyao vikawatesa. Anza kumnyonga mmoja mmoja yule ambaye amekutumia. Naona analia saa hizi. Huyo anapiga kelele. Huyo wa kwanza, wa pili analia mwenyewe. Huyo. Nasikia kelele, nasikia kelele. Nasikia kulia, wanalia sasa, wanalia. Wanalia, wanasema imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje. Nasikia sauti nasema imekuwaje, imekuwaje. Mimi naona kwenye ulimwengu wa roho, ninaona. Ninaona, mimi naonyeshwa kila kitu, naonyeshwa waliokuchezea na waona. Na wakusanya hapa, na wakusanya, wagonganisha vichwa wako wao. Touch. Touch. Ninavyogonganisha vichwa na unalia hivyo. Angalia, nawagonganisha wao kwa wao wanagombana, wao kwa wao wanagombana sasa, wanagombana wao kwa wao. Wanapigana, wanapigana, wanaumizana, wanalogana wenyewe, wanakuacha wao wanalogana wenyewe. So walipatana kuloga wewe, sasa wanalogana wenyewe.
Wanalogana wenyewe, wanalogana wenyewe, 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 wenyewe. Yesu anaenda kukubariki kijana. Kwa hizo biashara zako anaenda kukubariki. Na hakuna mtu atakayekuzuia. Nimeachilia upako huu, hautachezewa na wachawi, hautachezewa na waganga, hautachezewa na kuzimu. Ninawapiga wote katika ulimwengu wa roho. Tangu sasa nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe. Ninakuwekea alama ya mafuta haya, atakaye kugusa amguse Mungu, katika jina la Yesu. Amen. Nafanya biashara, ukipata pesa lipa fungu la 10 kwa mchungaji. Na huyu mchungaji msikilize, atakusaidia kama unataka kuwa salama. Ila kama hujajichoka sawa, ila Mungu amekuponya. Ila watu hawatatulia, kaa na Mungu vizuri. Ushauri wangu tu naokupa. Mchungaji, msaidie huyu kijana. Msaidie. Msaidie ili awe salama. Kuna mambo haya hayawezi kutibiwa hospitali. Ugonjwa utakumalizia na wamekutibia ugonjwa huu ili kumalizia hela. Usifanye biashara. Na tangu umepata ugonjwa umetumia pesa nyingi sana. Zimetawanyika tawanyika hapo. Unanipata vizuri? Mungu amekuponya, anataka umtumikie sasa. Wewe mama njoo. Salama. Asante kabisa. Hapo kuna tatizo. Utakuja. Na salama. Mbona umeweza kunikazia macho sana? Natisha. Sitishi, mimi ni mtu tu. Una changamoto gani?
Na hasira.
Una hasira. Zinatoka wapi hizo?
Kwa shetani, maana zinatoka kwa shetani.
Kwa shetani. Inua mikono yako juu. Naona mkubali shetani akae moyoni mwako. Haya, pepo la hasira toka humu ndani, fanya haraka. Funika macho yako na nguvu ya Mungu inapita. Hii hapa. Hii hapa. Hiyo roho ya hasira na iliyokushika inayokufanya uwe mtumwa naifukuza sasa. Haina nguvu juu yako. Mama mchungaji, mshike kifua chake umwombee. Hiyo roho ya hasira iondoke kabisa huko ndani. Yes. Yes, iondoke. Iondoke hiyo roho, iondoke kabisa. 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 Iondoke kabisa. Kabisa, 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 kabisa. Isikae tena. Una mume? Binti? Ana mume. Mume wake yuko wapi? Ndio mume wake. Kwa mke wako ana hasira, anafanya mpaka hasira na wewe? Anakufanyia hasira? Wewe unajua kawaida. Kuanzia leo nimekupika upako. Hautakuwa na upako. Hautakuwa na hasira tena, upako. Usiharibu ndoa yako, upako huu katika jina la Yesu. Kaone baraka ya Mungu. Amen. Sasa nimewafungua wote. Mlikuwa mnasali wapi kaka? Mlikuwa mnasali. Sasa mtakuwa mnasali hapa au mmekuja tu leo tu? Msikilize mchungaji atawasaidia. Pambana na kazi ya Mungu hapa. Hata kama imeanza kama mazingira magumu, lakini Mungu atawatokea hapa. Sawa? Barikiwe sana. Anasemaje? Unafikiri shida ni mtoto, shida ni huyu mama na haya makamba waliyomfunga mtoto wenu. Ndio nilikuwa nakuuliza haya makamba ya nini? Hana shida. Shida ipo kwenye familia yenu. Unanisikia vizuri? Hiyo ni roho, ni asili. Kuna kitu kinatesa mtoto wako inatokana na asili. Sasa mimi nakufungua, mtoto anafunguliwa. Funika macho yako. Naponyosha mkono kwenye kifua chako, mtoto wako Veronica afunguliwe. Magonjwa aliyobebeshwa mwanao yaondoke. Tayari yanaondoka. Tayari yanaondoka, hayawezi kukaa. Nikiyatazama hayawezi kukaa kwa mtoto wako magonjwa. Tena. Tena. Tena hayawezi kukaa tena.
Kwa jina la Yesu. Tangu leo usiwe mtumwa tena. Amen. Si umekubali kuokoka leo? Mchungaji wako umemwona? Msikize mchungaji, atakusaidia sana. Mama yako yuko wapi?
Huko kwa Manyoni.
Manyoni. Mume wako yuko wapi?
Yuko kazini.
Wapi?
Yuko hapa Tabora.
Anajua kwamba umekuja kanisani? Umemtoroka?
Huwa hataki.
Hataki. Mume wako hajawahi kuuliza kuhusu hii? Kwa hiyo umekuja naye kutoka nyumbani kwenu mtu amefungwa hivi. Yaani ningekuwa mwanaume nisingekubali mtoto wangu afungwe kamba na upande wa kike. Wanamfungaje kama mtoto wangu mimi? Mimi nisingekubali. Hizo kamba ndizo zinazomsumbua mtoto wako. Sasa mimi sielewi, wewe utaamua. Endelea kukomalia kwanza wokovu, kwa kwanza. Si nikatoa vitu vya watu hapo wakaanza kuniona mimi mkorofi. Si ndio jamani? Bana hivi vitu ni inategemea mtu mwenyewe. Si ndio jamani? Yes. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kusema haya, naomba nifunge ibada kwa maombi. Kama kuna mtu ana shida binafsi sasa nione binafsi. Yesu amponye mtoto wako Elizabeth. Hiyo shida iondoke mara moja kwake kuanzia leo. Unaifuta kwa damu ya Yesu, naiondoa kwa damu ya Yesu, na tangu leo isionekane kwake tena katika jina la Yesu. Amen. Chukua sadaka yako, tumtolee Mungu sadaka yetu hapo, nifunge ibada kwa maombi. Chukua sadaka yako. Sema tumtolee.